Mtazamaji wa TBC1, karibu katika BIMASHADA, bibi, mama, shangazi, dada. Tuzungumze na wale wote ambao ni wanawake ambao wana vyeo hivyo ambavyo nimekutajia ambavyo vinaunda hilo neno BIMASHADA katika harakati zao, shughuli zao na mambo mbalimbali ambayo wanayofanya, changamoto na namna ambavyo kwao hazikuwa changamoto bali zikageuka kuwa fursa na wakaenda kusonga mbele. Nawe iwe kuwa chachu kwako kuweza kuamka hapo ulipo. Na hii leo basi tupo maeneo ya Kimara na huku tumekuja kukutana na BIMASHADA. Yeye anasema chochote kile, taka yoyote ile kwake ni fursa. Yaani yeye akikutana hata na chelewa imedondoka ama ni kuti limedondoka, yeye kwake hiyo ni fursa. Akikutana na taka ya aina yoyote kwake ni fursa. Tutakuja kufahamu zaidi kuhusiana na taka hizo zote ambazo yeye akikutana nazo kwake ni fursa, na ni kwa namna gani zimekuwa fursa kwake, na ameanza lini safari hii ya kuchangamkia fursa katika zile taka anazokutana nazo kila uchao. Mimi ni Shamimu Mlacha kwa niaba ya jopo zima la BIMASHADA tunaokaribisha katika BIMASHADA tuweze kuzungumza na BIMASHADA ambaye tumemtembelea hii leo. Fabiola, hilo ni jina ambalo anafahamika, lakini analo lile ambalo alipatiwa na wazazi wake ambayo inapatikana pia katika kitambulisho chake. Atatueleza pia jina lake hilo. Fabi, karibu sana.
Asante.
Kitambulisho chako naamini watazamaji pia wataka kufahamu wajulikana nani zaidi na ni lini ulianza hizi harakati ukaona kwamba uchafu kwako ni fursa na ni uchafu wa aina gani?
Kwa majina naitwa Evangeline Godwin Mena. Najulikana kama Fabiola, the CEO of Fabion Design. Hizi kazi nimeanza mwaka 2016 mwishoni going to 17. Kwa hiyo nilianza as after seeing kwamba upande wa masomo it's kinda hard for me, so nikaamua kujishughulisha na kukuza kipaji changu. Nilianza kama kuchora, nilianza kuchora and kufanya yani vile chache chache, na pia nilikuwa natafuta vitu ambavyo watu havitumii, hizi tunaita vintage. Kwa mfano maboksi, kuna maboksi, kuna chupa. Nilianza na chupa na maboksi, nilianza na chelewa. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali ambavyo ndo nimeanza navyo ambavyo ndo pia vimenipa idea kutafuta vitu vingine zaidi. Na hivi vitu ambavyo unasemea kwamba ni uchafu, kwa uchafu ni kwamba vile vitu ambavyo haviwezi tena kutumika. Kwa mfano mtu anaweza akatupa feni, akaweza kutupa maybe mbao hazihitaji, kuna frames za zamani, kuna these pieces ambazo ni vidogo vidogo tu, yani collecting vitu vya watoto, unaweza kukuta chupa zimetupwa hizi pia tukisemea pia makuti yakuta amedondoka. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikatengeneza kuwa pambo la ndani. Yes.
Tukianza katika kimoja baada ya kingine ambako kwako ilikuwa ni fursa na si taka. Kwa chelewa ni nini? Maana mwingine anaweza kusema sasa kuti limedondoka. Kwako wewe ni fursa. Ni nini kinachopatikana katika lile kuti?
Okay. Kinachopatikanika kwenye lile kuti ni pambo la ndani kama ua. Kwa hiyo kwa mfano hii ni imetoka kwenye kuti. Kwa hiyo nilikaona kwamba nikizungusha uzi as kama unaona kama hivi nikifanya inafika mpaka mwisho. Ikifika mpaka mwisho inakuwa kama hivi. Unaona? Kwa hiyo inakuwa kama pambo la ndani. Kwa hiyo chelewa unaweza kuziweka maybe sebleni hata dukani kwako. Kwa hiyo inakuwa mtu anaweza akataka mimi kwa mfano rangi za Tanzania, rangi tofauti ambazo zinaweza zika blend na ndani. Kwa hiyo unamtengenezea, and it takes time kwa sababu inachukua muda kwa sababu ni kazi ya mikono inahitaji, sababu ina muda mwingine unaweza kukachubuka. Kwa hiyo unapotumia vile unazungusha, unavozungusha, unazungusha, unaumia mgongo, unaumia kichwa, lakini inakuja inatokea kitu kizuri sana. Sasa hii ndio nilivyosema outcome ya kwenye kuti tunapata pambo la ua.
Safari ilikuwaje? Kwa sababu kama ulivyosema, ulivyoona huku darasani ukaona ugeukia upande wako wa pili, inawezekana pia na changamoto za ajira, ukaamua kutumia kipaji. Wanawake wengi lakini hata vijana wengi kilio inakuwaga ni mtaji. Safari yako ulianzaje mpaka sasa kuwa hapa? Najua hapa tupo kwenye karakana, lakini tutafika hadi dukani kuona kile ambacho kinazalishwa kutoka hapa.
Okay. Safari yangu ilianzia cha kwanza nilivyomwambia babangu kwamba anipe mtaji, aliniambia nishakupa mtaji, mtaji wako ni elimu, kwa hiyo wewe jiongeze. So sikukata tamaa, nikasema kwamba lakini itakuwa hanielewi ninachotaka. Kwa hiyo what happened is nilitafuta, nilishafanya kazi ya kama mfanyakazi, like ikanichukua kama mwezi mmoja, Nikaja kuwa wanasema security guard at Mlimani City kwenye this company ambao tayari wameshaondoka. Kwa hiyo nikapata ule mshahara wangu plus na ule pale nikaongeza, lakini sio kwamba eti nilipopata ile pesa nikafanyia ninachokitaka. Kulikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo ikaja kugundua kwamba like what I needed is it's mimi mwenyewe, yani kuwa tayari na ku step forward. Kwa hiyo kiukweli zile pesa nilizozipata nilifanyia vitu vingine, lakini ila ilobakia kwenye kutaka kujua kwamba like hii ni pesa ambayo nahitaji, nilitumia 20,000 niseme kweli. Kwa ile 20,000 yangu nilienda Mwenge nikakutana na mzee fulani, yani namkumbuka sura lakini kwa jina nilimsahau. Ni mzee ambaye alinishika mkono, nikaanza kumwambia, kumuuliza kuhusu soko la sanaa Tanzania likoje, na kwamba kwa hiyo nikawa napita Mwenge naangalia kipi kipya, kipi ambacho natakiwa nikianzisha ambacho hakipo. Kwa hiyo nilikuwa nauliza maswali kupata ideas na knowledge, wazee wanasemaje, wale wakongwe wanasemaje. Kwa hiyo kupitia zile story na kupitia walivyokuwa wananifundisha, that's when nikapata knowledge zaidi kuhusu naenda wapi, yani nini nikifanya kitu gani nafanya kitu gani, yani napata kitu gani. Kwa hiyo from there nilipata knowledge. Mtaji wangu ulikuwa 20,000, lakini kupitia 20,000 nilipata nasema skills zaidi, kujua kwamba like how to start, how to do it na jinsi ya mwenendo wa kwenda.
Na wakati huo kutoza hata shilingi moja wakati unaenda kuomba hilo darasa la kujua sanaa inataka nini, sanaa ina nini?
Hapana, lakini mimi binafsi mwenyewe tu vile muda wao nauchukua ninavyoongea nao, I just na huyo na huyo nampa kama soda, asante hivyo. Kwa hiyo that's it.
Ilichukua muda gani?
Ilinichukua kama miezi 6 kwenda 8. Yeah.
Wakati ndio unaenda sasa kupata hilo darasa pale Mwenge.
Naenda kwenda na kurudi kila siku, muda mwingine wananipa kazi, muda mwingine naambia fanyeni hiki. Kwa hiyo tuna share mpaka tukawa kama family. Kwamba like nisipokuwepo lazima nipige simu, mbona huji leo vipi? Hivyo. Kwa hiyo yani muda mwingine wananipa prices kwamba how much is this, mnauzaje hii, mnauzaje hii. Kwa hiyo pia nilikuwa napata vitu vingi ambavyo pia vimenijenga kuji raise mwenyewe.
Safari ya Fabian baada ya miezi 6, 8 ya kupata darasa kutoka kwa wale uliokutana nao pale Mwenge. Kazi yako ya kwanza uliotengeneza, yapi matunda katika ile kazi yako ya kwanza? Kwa maana 20,000 ulioiwekeza, majibu yake yakawaje?
Okay, majibu yalikuwa mazuri kwa sababu nilikuwa naweka effort na nia ya kupambana kufika napotaka. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza nilipata kwa dada mmoja hivi, nilimtengenezea picha ya ndani kwake. It was, I think ilikuwa 70,000. Lakini kwenye ile 70,000 niligawana na rafiki zangu ambao ni kama shukrani. Kwa hiyo nikawapatia soda na mimi nikachukua ya kwangu. Baadaye nikaja nikapigiwa simu kwa dada mmoja mwingine akataka picha ya mdada ambaye ana nywele nywele alipenda. Kwa hiyo nikamuuzia, ilikuwa kama 45,000. Kwa hiyo nilipopata tena kama share, ni kama asante kwa sababu wao pia wananisaidia material na rangi and stuff. Kwa hiyo nikipata hela na share na wao, au muda mwingine nawapa yote, like kwa sababu mimi pia nilikuwa na, kwa sababu nakuja najua wale wana muda mwingine hawauzi. Kwa muda mwingine hapa tu like kama shukrani. Kwa hiyo ilienda hivyo hivyo mpaka siku ambapo nikaweza sasa kujinaniu mwenyewe, kujiinua, yes, yeah.
Kusimama mwenyewe.
Na matunda yake mpaka leo unavyoona kwamba like hata pia they are so proud nikiwaambia kwamba karibu wanakuja ofisini, yani wanashangaa sana, yani wanafurahi.
Ni wanawake wenzio pasi.
Ni baadhi ni wanaume wazee wale wakongwe.
Na wale wa Mwenge waliokufundisha.
Yes, na I think sasa hivi sijawaona sababu hawapo tena. Sasa sijajua either wameshift au I don't know, labda wamehama makazi. So nishakutana na mmoja lakini hakunitambua sababu alikuwa mzee sana. Yeah.
Mtazamaji wa BIMASHADA, ni nia tu na juhudi ya wewe kutoka hapo ulipo kusonga mbele zaidi, lakini unapoweka nia kwa maana ya kwamba unataka jambo lako liwe, amini kwamba litakuwa. Fabi anatuhakikishia hilo kwa maana ya kwamba aliweka nia na juhudi 20,000 ikazidi kuzaa, kwa sababu kwa kazi kwa kuweka 20,000 ukaja kupata 70 kwa mara ya kwanza, na umerudisha mara tatu na 10,000 ya zaidi katika kile ulichowekeza. Alijifunza zaidi na akafahamu mengi. Sasa Fabi, tueleze vitu ambavyo vinapatikana hapa kwako. Maana tumeona chelewa mojawapo kati ya taka ambazo unazitumia. Ni kazi gani za mkono ambazo wewe unazifanya hapa ambazo unatengeneza ili mtazamaji aweze kuona kile ambacho unakifanya?
Tunatumia misumari, Kutengeneza either logos, ku create logos, picha mbalimbali in realistic tunasema kwamba like kwa mfano mtu anaweza kusema na mimi ni kwa mfano mimi ni mpishi au mimi kwa mfano mimi nashona. Kwa hiyo ukija kwetu tunakuwa tuna mawazo tofauti kukushauri. Unaleta idea yako, alafu sisi tunakuja tunakushauri. Kwa mfano kama wewe ni wanasema mshonaji, unakuja hapa tunakwambia kwa mfano kwa nini tusiweke hiki, tusitoe hiki. Kwa hiyo sometimes tunaweza kuwekea the real thing, kama ni mdada amevaa shela, amevaa shela, kama amevaa gauni tunamweka gauni, kama kuna uwezekano wa sindano au uzi uwepo tunaweka kitu ambacho kinaashiria logo yako ambayo inasemea jina la biashara yako. Tunatengeneza pia zawadi za harusi, send off, tuna design pia maofisi, yani kwa mfano kama una logo yako au unataka ofisi yako tuweke pambo, maneno kama kwa mfano inspiration words au kuweka sign, kwa mfano hapa ni reception, hapa ni meeting board, hapa ni sitting lounge. Kwa hiyo tunakudesignia ya ofisini pia kwenye hall, kwenye mahall haya tunafanya as ku brand names. Kwa mfano mtu ana logo yake tunaibrand pale kwenye hall, au kwamba kuna sehemu ambayo ni ya beverage, so we sign kitu tunatumia sana sana misumari na uzi na vingine ambavyo vitahusika muda huo ambao tunafanya hiyo kazi, sababu sisi kila kitu kwetu ni kazi, yani hatutupi kitu.
Kwa maana hiyo Fabi, wakati unatueleza kwamba kila kitu ni fursa, unaweza ukatengeneza logo kwa mtu yoyote yule, kwa biashara yoyote. Pengine mpaka hivi sasa ni kwa kiasi gani umeweza kujitangaza? Umeshafika mpaka wapi na ni namna gani watu wanakupata?
Okay, najitangaza kupitia Instagram na muda mwingine huwa nenda ofisi, baada ya ofisi huwa nawaambia kwamba tunachofanya, kwa sababu tuna hizi magazine zetu za ofisini ambazo ni kama kitabu chetu. Kwa hiyo muda mwingine mtu tukiwa tunaongea ila si kwa muda mwingine mtu anakuwa anakosa bando. Kwa hiyo ukimpa kile kitabu anakuwa na peruse. Akiperuse na
Na kitabu kiko hapa hapa.
yeah, una peruse, unaangalia kazi ambazo tumezifanya. Kwa hiyo mtu akiona anakuwa anashawishika zaidi. Kwa hiyo muda mwingine pia tutatuma emails kwa watu tofauti. Naenda Instagram, naangalia makampuni, naangalia watu gani ambao like naweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo natumia emails tu kila siku, yani sichoki. Natumia hajanijibu, natuma tena, naenda DMs, nawaomba, naongea. That's how I reach people. Na kazi zangu pia nimebahatika kuwa exposed kwenda South Africa. Kwa hiyo ni pia watu wa upande ule wanajua kazi yangu na ni kwamba natakiwa tu nitengeneze nipeleke, lakini so far nimepata order kama 3 4 kutoka nchi tofauti.
Na wanataka nini hasa kule wenzetu? Yaani katika vitu unavyotengeneza, vitu gani ambavyo walivutiwa navyo wakatamani utengeneze wapelekee?
Yani walitamani kila kitu cha kwanza, kwa sababu wamesema kwamba like it's unique, alafu kazi ni nzuri. Kwa hiyo walitamani kazi ya misumari na pia idea zangu kulingana na design. Sema like you can design anything that's present South Africa. Kwa mfano naweza nikatengeneza picha ya Nelson Mandela kutumia portrait misumari. Naweza pia nikafanya art, lakini ikawa kwenye mfumo wa as in the real, kamvalisha nguo kwa mfano a shirt or something. Kwa hiyo walivyoona zile kazi wamevutiwa sana kwamba like they trusted me, kwamba they say you can make something beyond our thoughts. So yeah.
Vipi kwa upande wa malighafi? Tunafahamu ni taka ambayo wewe kwako ni fursa, lakini si vyote naamini vinatumia taka. Vingine ni lazima utaenda dukani ili uweze kupata, ikiwemo misumari, si kwamba utakuwa unaiokota huko barabarani. Vipi kwa upande wa malighafi, urahisi wake kupatikana kwake, lakini hapo sasa kwenye taka ni kwamba ni wewe mwenyewe unapita kwenda kuziokota, ni kwamba ukutana, maana kuna moja ya picha nimeona kitu ulichotengeneza ni kutumia vile vijiti vya ice cream. Ni watu gani unawezaje kukusanya hizo taka ambazo kwako ni fursa?
Kwa upande wa taka kiukweli, kwa sababu most of people ambao wamenizunguka wanajua kabisa kwamba like yani kitu ambacho hakitumiki mpelekee Fabi. Hata nyumbani pia nikiwa naenda kama kitu hawatumii, obvious atasema Yaani watanifuata wataniambia tunataka kutupa hiki, unakitaka ukitaki hivyo. Kwa hiyo nyumbani wananiuliza, hata dada zangu pia wakiwa ofisini kwao wakitaka kufanya, wanasema kurekebisha ofisi, sema innovate kitu kama hiko, wananiuliza kwamba tunataka kutupa kitu fulani, njoo uangalie.
Yaani nyumbani unaulizwa kabisa.
Kwa hiyo naenda pale, naenda nikakuta nywele, wakaniambia you need this, kuna maboksi, kuna nini, I go them and collect. Kwa hiyo tayari kuna watu ambao wameshajua, hata wale mafundi cherehani, mafundi ambao wanaambia kuna mbaba kuna piece piece Fabi, yani wanapigiwa kabisa simu wananiambia. Lakini ukiangalia ile pambo ambayo nimetengeneza la mirija, hiyo ilikuwa niliingia kwenye duka la watoto nikakuta wanauza as in, wanauza kama yani ni ile mirija ambayo mtoto anawekea puto juu. Kwa hiyo nikauliza kwamba hii mirija ina kazi gani, wakaniambia watoto wanaweka puto. Nikamwambia unaonaje ukiniuzia yote ukaniuzia bila maputo? Wakasema haiwezekani. Kwa hiyo bidi niongee nao pale, niambie mimi nafanya kitu fulani, lakini natamani sana hii mirija, naomba nikusanyie. Kwa hiyo bei ambayo mmeuza nikamwambia nifanyie mara mbili. Kwa hiyo nikaongea nao wakanifanyia mara mbili, nikachukua mirija yote, kwa hiyo kabakia na maputo. Kwa hiyo kitu kama hiyo, nikienda dukani nikiona nikivutiwa na kitu, na sio kuvutiwa tu, yaani nikishaona kitu tayari akili yangu imeshaniambia you can do this with this. Yaani tayari akili yangu it's automatic like that. Kwa hiyo nakuwa nashajua cha nini. Kwa hiyo nachukua at the same time.
Fabi, tueleze changamoto ambazo mnakutana nazo, lakini mipango ya Far Beyond, mnafikiria nini hapo baadaye?
Okay, changamoto tunazozipitia, cha kwanza ni material, upatikanaji wa material unakuwa mgumu sana. Pia wateja, kumuelekeza, kumuonyesha mteja, kumwambia kwamba like inatakiwa iwe hivi, iwe hivi, kuongea na mteja muda mwingine pia inaleta changamoto kubwa, maanake muda mwingine mtu anakuwa anaelewa, muda mwingine mtu anakuwa kwamba anasita. Kwa hiyo itakiwa utumie nguvu na akili nyingi ili kumshawishi mteja akubali kazi. Muda mwingine inakuwa soko inakuwa gumu muda mwingine, kwa hiyo inatakiwa create kitu ambacho ni tofauti ili uendelee kuwa kwenye soko. Pia kwenye watu kuelewa yani design inakuwa ngumu, kwa hiyo tunatakiwa utumie akili nyingi pia kushawishi, kuleta idea nyingine ya kitu ambacho hakipo kwenye soko. Kwa hiyo yes.
Nini mipango ya baadaye? Mnajiona wapi hapo baadaye?
Kiukweli mipango ya baadaye ni ningetamani kuajiri watu wengi as much as I can, sababu Far Beyond Design ni watu, sio mimi. Yani Far Beyond Design inabeba kila mtu. It's ndio maana yake ya far beyond. We were way beyond because we're not only designing, pia tunafanya vitu ambavyo zaidi ya kudesign.
Unaona mbali sana.
Yes, kwa hiyo mipango ni also pia kuanzisha darasa ambazo watu wengi wanatamani kufanya, na pia I mean kujulikana, kufahamika as in worldwide, because it's a dream, kwa sababu pia hata wale watu wa nje wanaweza kuja sehemu ambayo tunataka Far Beyond Design, sehemu ambayo unajua you can get kitu ambacho ni cha tofauti. All I want to say is natamani kuifanya, yani kutangaza nchi yangu kupitia sanaa mikono, tuitangaze Far Beyond ulimwenguni, Tanzania.
Na uitangaze Tanzania. Fabi, muda wetu si rafiki. Ujumbe kwa wanawake ambao wanatufuatilia kwa sasa, ambao bado hawajaamka, hawajaona vipaji walivyo navyo, wanavyo lakini hawajaamua kuvitumia pia.
Okay, mimi ushauri wangu kwa dada, vijana, yote anayeniangalia ni kwamba kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amemwekea ndani. Unakijuaje? Unakijua kwa unasema kwamba kuna njia ambazo za kuuliza mtu. Kwa mfano, naweza kuambia hivi, wewe unaniona mimi kama, yani unanionaje? Naweza kufanya kazi gani? Kwa hiyo ukiwafuata watu watano, 10 wakwambia kitu kimoja, kifanyie kazi. Na pia kujishusha na kutokukata tamaa, kwa sababu watu wengi wanakuwa na ile kwamba sasa siponisaidia mimi nafanyaje? Unajua kuna ile kwamba, lakini ukijishusha na ukisema kwamba like natafuta hiki, then you just know kuna rejection. Na rejection ziko nyingi sana. Mimi mwenyewe nishakuwa rejected sana, yani sana. Nalia, lakini I stand up, I don't give up. Nasimama, naendelea, nasema mimi I know what I want. Kwa hiyo unasimama, unaendelea.
Natamani kujua hicho kilichokufanya ulie, japo muda pia si rafiki. Lakini kama unaweza kushare kidogo tu, kitu gani
Nilipeleka kazi sehemu alafu nikawa rejected big time. Sikujua kama, sababu kwa, I mean, tuseme kwamba kwa wengine hata ukiona unasema oh my God, this is nice. Yani unakuwa, yani nikikuona una this reaction it gives me moyo.
ila jichoni kwa mwingine hajakubalika.
Lakini nilivyoenda kupresent it was, yani ilikuwa opposite.
Yani ilinifanya ya kuchora nililia almost wiki nzima.
Na mtazamaji, baada ya kumalizana na Fabi hapo awali nilikueleza kwamba hapa tupo katika karakana, ni kiwanda. Hapa ndipo ambako picha zinatengenezwa, uzalishaji unaanzia hapa, lakini baada ya kukamilika hapa ni dukani. Dukani kuna nini huko? Tuelekee huko kwa ajili ya kuona yale yote ambayo yameshafanyika hapa. Ni kazi tu ya mkono, hakuna kingine kinachotumika hapa, ni akili na mkono na vitu vinapatikana. Kwa hiyo tuelekee dukani kuweza kukutana na muhusika wa kule, Bi Mwana, na ambaye yuko tayari huko kwa ajili ya kuzungumza nasi, atueleze kuhusiana na bidhaa ambazo zinapatikana pale dukani baada ya kuzalishwa hapa katika karakana. Naam, mtazamaji wa TBC1, BIMASHADA bado ipo nawe, na kama nilivyokueleza tunatoka karakana na moja kwa moja kuja dukani, na nimefika, na kama nilivyokueleza huku nitapokelewa na Bi Mwana ambaye yeye atatueleza ni vitu gani ambavyo kama tulivyomsikia kule Fabi akitueleza vitu anavyotengeneza, lakini sasa kwa hapa mtazamaji utapata fursa ya kujua ni bidhaa ipi ambayo itakufaa, ni kwa nyumbani, kwa wapi na wapi na wapi. Mwana yupo kwa ajili ya shughuli hiyo, pia kututembeza hapa dukani tuweze kufahamu bidhaa zilizopo hapa. Lakini kabla hatujaenda mbali, nataka tu Mwana atueleze kidogo alikutana wapi na Fabi na anawezaje kumzungumzia Fabi. Si mbaya pia, kwa sababu naamini si wote hupata wasaa kuwaeleza watu mambo yao, ama vile ambavyo wanawakubali hao watu, lakini muda huu ni wa kwake pia kuweza kusema. Mwana, mambo?
Poa.
Pengine tueleze ulikutana wapi na Fabi?
Nilikutana na Fabi 2019. Kipindi hicho mimi nilikuwa ni mjasiriamali mdogo mdogo. Nilikuwa nauza bidhaa zangu, katika pita pita zangu nikapita maeneo haya, nikakuta kuna frame. Nikahitaji niende nikamuuzie bidhaa zangu huyo mtu ambaye yupo kwenye hiyo frame. Nilipofika hapa nikamkuta mdada ambaye ndo Fabiola anafanya kazi zake za mikono. Nilipofika tu mimi kusema kweli nilivutiwa. Nikakaa, nimekaa naye anafanya, akaniambia naomba unisaidie kitu fulani, kwa sababu nilipofika pale nikahitaji nimzoee bila yeye kutarajia. Lakini kweli yani akanielewa, akaniambia unafanya nini? Nikamwambia mimi nauza kitu fulani. Akaniambia ah, nikamwambia ila mimi napenda unavyofanya. Akaniambia unapenda yeye. Akaniungisha kile nilichokuwa nauza, nikaondoka. Lakini mimi mpaka narudi nyumbani bado namfikiria. Kesho nikarudi tena. Nilivyorudi sina zile bidhaa, lakini nikamwambia nimekuja tu kukuangalia kitu ambacho unakifanya. Akaniambia basi sawa, kaa. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu nikawa nashinda naye, akaniambia kweli unapenda? Nikamwambia ndio. Basi akaanza kunifundisha, na katika mafunzo yangu, kwa sababu mimi kichwa changu ni chepesi na nilipenda, sikuchukua muda mrefu, miezi yangu kama mitatu nikajua. Basi akawa ananipiga tafu kwenye mambo yangu, mambo ya kuhangaika labda kutembeza biashara yangu nikaacha, namsaidia kazi. Kwa hiyo kiujumla ameniunga mkono yani pakubwa sana.
Mwana, tueleze sasa bidhaa ambazo ziko hapa kwa mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa sasa, ni kitu gani huenda kikamfaa? Ni bidhaa zipi ambazo zinapatikana hapa?
Hapa Fabian Design bidhaa zinazopatikana: zawadi za harusi, mapambo ya ndani, wenye saluni, wenye ofisi zao, kila kitu kinapatikana hapa. Kwa mfano kama tukizungumzia nyumbani, mapambo ya nyumbani. Mapambo ya nyumbani kuna hii saa hapa mnayoiona, kuna love, pia kuna Allah, kuna blessed home, kuna lile ua, na saluni pia deko zake kuna ile kama pambo la saluni, kuna ile pale ambayo imetengenezewa nywele, kuna eleni za kama kamba, kuna kitenge tumedesign, yani kama msuko wa mtu. Na kama pambo la nyumbani mfano kuna ile love ambayo ni uzi, vitenge, misumari. Ramani ya Afrika imemwelezea kijana wa Afrika ambaye ni Mtanzania.
Thabiti, mdadisi, mpambanaji, nidhamu, mpambanaji kama Fabian Design mnavyotuona ni wapambanaji. Heshima, bila heshima huwezi kufika popote. Nidhamu ndio hiyo imejaa kwenye heshima, muungwana, thabiti, desturi, mwajibikaji kama mnavyotuona, mtiifu, mwamuzi, mshauri, msafi. Na washauri vijana wenzangu wachangamkie fursa, wasikate tamaa, wajiamini, waamini katika ndoto zao.
Na mtazamaji wa TBC1, huo ndio uzuri wa BIMASHADA. Unapoitazama hukosi chochote cha kuondoka nacho. Inawezekana ulikuwa ukijiuliza ni namna gani naweza kugundua kipaji changu, ni namna gani nitaamka kutoka hapa nilipo kwenda sehemu nyingine ama ambayo ni ya maendeleo zaidi. Fabi ametupa njia leo, ni namna gani unaweza kugundua kipaji chako. Uliza watu 10 tu ama hata watano. Ukiona wote wanazungumza lugha moja, fata hiko. Inawezekana ndipo riziki yako ilikuandikiwa hapo. Usikae tu nyumbani, kutana na marafiki zako, mnazungumza mambo mengine bila kujitafuta kujua wewe ni nani na unataka nini. BIMASHADA tunaweka nukta hapo kwa siku ya leo, na naamini wewe ambao umetufuatilia kuna ambacho umeondoka nacho kwa siku ya leo. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1 mpaka wakati mwingine ambapo tutakutana na BIMASHADA mwingine ambaye atakwenda kutueleza mambo mbalimbali ambayo anayafanya katika kuhakikisha kwamba analeta maendeleo kwake, kwa familia yake, jamii na taifa kwa ujumla. Kumbuka sote tunafanya shughuli hizi zote kwa ajili ya Mama Tanzania.